Mimi maisha yangu sijawahi kumwita Babu Ali kabisa, mimi namwita Sheikh Babu Ali, lakini watoto wote walio hapa mtasomehe kwenye watoto wote, mwanafunzi mmoja tu amemu address kama Ustadh Babu Ali. Ningeomba kwa sani zenu kuanzia leo iwe ndio mwisho nyinyi kumaddress Sheikh Babu Ali kama Babu Ali au Babu. Sio jina lake kabisa. Ama mumwite Sheikh Babu Ali au mumwite Ustadh Babu Ali au mumwite Baba Babu Ali. Manake ikiwa kwenye siasa kuna mtu aitwa baba, basi sisi tuna baba wa kisawasawa hapa. Bimaana alkalima tuna baba Sheikh Babu Ali ni baba wa kisawasawa. Sio yule baba leo kwa sababu niko Azimio ni baba, kesho kama siko hawe tena baba. Huyu ni baba wa kuendelea mpaka yaumul qiyama. Sasa mutataguliwa nyenyewe na maustadhi wenu, ama awe ni Sheikh Babu Ali au ni Ustadh Babu Ali au mwisho liwe ni Baba Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ni furaha kubwa Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika kikao hichi cha kheri katika nyumba yake yeye Mwenyezi Mungu, ambapo kila ambalo tulalifanya katika wakati huu basi kuna malaika ambapo wanakonsida hichi kikao chetu. Mimi kabla sijaanza mwanzo maswali na majibu hapa, napenda mwanzo kuwapongeza wale ambao wamesponsor hino klasi ya leo, ambapo si mwingine wa kwanza ni ndugu yetu ambaye yuko Oman, Muhammad Mubarak Ashikeli. Yeye ndio ambaye mara nyingi katika vikao kama hivi yeye ndio huwa anaisponsor hizi klasi za maswali na majibu. Leo kuna watu karibu watatu wanamfuata nyuma. Alhamdulillah, tuna baada yeye Muhammad Mubarak Ashikeli, tuna Sheikh Ali Kaha ambaye huwa tuko naye ni chairman wa Mewa. Leo hakupata nafasi, lakini amewacha zawadi za watoto ametuachia sisi hapa. Vile vile tuko na family ya kijana wetu, familia yao wamejikusanya, family ya kina Mzamil, ambapo pia wamejitolea. Kuna bahasha pia hapa vile vile. Vile vile kuna ndugu yetu ratibu wetu Muhammad Taib ambaye ni ratibu na ni si mtu wa hapa, nafikiri ikiwa si Canada ni Ujerumani. Kwa hivyo pia amesponsor kuwasaidia watoto, kuwazawadia watoto. Na vile vile tuko na Abdul Hamid Ridha. Abdul Hamid Ridha anawaona watoto vile maendeleo yenu, akasema leo mimi nitaja katika mimi na mimi niko tayari kuwasaidia vijana. Vile vile siwezi kuanza maswali na majibu. Mimi nampongeza Sheikh Mohamed Dori, leo yuko na sisi hapa, ni heshima kubwa sana ambayo ametupa sisi. Mimi jana kwa leo, kwa kuwa anaona kazi gani inafanyika, akatukua mambo yake yote akayaweka kando, akatuunga sisi. Mungu sijui atamlipa kitu gani na yeye katika jambo kama hili. Leo tuko na moyo mkubwa sana kama mtu kama yeye hapa kuja kutuunga, ambaye leo ndio naweza kusema ni mgeni wetu wa heshima. Vile vile niko na Sheikh Fauz hapa Bingidem, ambapo pia nimemwambia mimi ni ratibu wetu na vile vile ametuunga. Alhamdulillah, hino ni neema kubwa. Vile vile nikianzia na maratibu wetu nyote ambao mwatuunga katika jambo kama hili. Angalia leo watoto wako wangapi hapa. Hili ni mchango wenu mkubwa sana katika jambo kama hili, kuwapa motisha vijana. Sasa kabla hatujaanza klasi yetu mwanzo, lazima tumuoneshe Sheikh Dori msimamo wetu sisi.
Manake pengine asikia, pengine yuaona, leo ataona live msimamo. What is our stand sisi? Ati amvuta bangi, amvuta nani? Leo ataona live what is happening in Kibokoni. Kwa hivyo vijana, mko tayari? Testing mwanzo. Subhanallah. Wa nyuma bado they are not prepared yet. Mtaka mikono juu leo, lazima tumuoneshe mgeni wetu heshima. Tayari? Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come at me. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Sheikh Dori, huo ndio msimamo wa vijana wetu. Alhamdulillah, they are ready. Ni kiapo hichi wamekula. Kwa hivyo tuangalie matokeo ya maswali na majibu, utajua msimamo wao vijana wetu insha Allah taala. Pengine kuna kitu chochote Sheikh Dori, au should I start? Kuna kitu chochote mwanzo, alafu tutapendelea tukupe nafasi vile vile. Haya vijana, naanza na maswali yale ambayo tumesoma katika wale speakers wawili waliokuwa kwa siku za nyuma. Swali ya kwanza, kila kinachozaliwa kina umbile la kumjua Mola wake. Wazazi wawili waweza wakamgeuza namna nne. Nataka uzitaje zile namna nne mzazi aweza akamgeuza mtoto wake. Sasa wewe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad Salim. Swali alilouliza Ustadh Babu Ali ni hadithi ya Mtume pale Sheikh Ahmad Lali aliposema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa katika fitra ya Kiislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, basi wazazi wake wawili ndo watakaomfanya awe Myahudi au yunajisanihi, au watamfanya awe Majusi au yunasirani, au watamfanya awe Mnasara.
Takbir! Zote tatu
Inshallah. Inshallah. Takbir. Umejibu mara ya kwanza, mara ya pili hutoruhusiwa mpaka akosekane mwenye kujibu. Naona mashallah ameperform vile inavyotakikana, na kawaida huyu huwa ni muadhini, humsaidia Mwalimu Husini, muadhini humsaidia Mwalimu Husini. Hakuna anayefaa kumpa zawadi isipokuwa Mwalimu Husini. Mwalimu Husini, falyatafadhal mashkura maajura. Karibu sana, welcome. Tayeb. Na zawadi atapewa mara tatu. Kuna 500 ya kutoka kwa Mbarak Shikeli na kuna 400 imetoka kwa familia ya Muzammil na kuna 500 nyingine imetoka kwa Sheikh Ali Kah. Kwa hivyo atapokea hapa 1400. Takbir. Tayeb.
Tizama. Tizama ustadh. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Who was the first person to be sent to Medina before arrival of Prophet Muhammad? Kabla Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajafika Madina, kuna mjumbe sahaba mmoja alitumwa. Ni sahaba gani huyu?
Jina salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Harub Saad. Swali la sababu ni Musa bin Humair.
Mus'ab bin Umair.
Nani?
Musa bin Humair.
Hebu
Mus'ab bin Umair.
asema Musa.
Mus'ab.
Musa. Takbir.
Mashallah. Hapa leo tuna guest of honor katika Mandhry Motivational Class, na samahani, tulikuwa zawadi zetu leo zitatolewa na mgeni wetu wa heshima pekee, leo ndo atakayekabidhi zawadi. Kwa hivyo Baridhwan, utatusamehe leo hatutakuita kupeana zawadi. Mgeni wa heshima wetu ni Sheikh Muhammad Dor, falyatafadhal. Zawadi zote leo wewe ndio unakabidhi hapa. Jazakallahu khair. Chukua Harub, spika wetu wa bunge la county Harub, karibu sana. Azam. Na shilingi 500 ya kutoka kwa Ali Kah. Takbir. Tayeb. Zawadi mara tatu, zote ni 1400.
Mambo gani matatu Muislamu akamilika akiwa nayo? Kuna mambo matatu anakamilika Muislamu akiwa nayo. Tutajie yale mambo matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdallah Saleh. Jibu alilouliza Babu Ali ni swali alilouliza Babu Ali ni answer yake ni knowledge, skill na value.
Takbir.
Guest wetu of honor Sheikh Dor, zawadi hii na hii na hii hapa, zawadi zote tatu. Karibu Sheikh Said Hinawi, leo umetusharifisha kuwa na sisi. Karibu sana Sheikh Said.
Haya, where was the first migration of the Muslims?
Orange. Huyo wa orange. Huyo huyo huyo. Wewe fanya bidii, orange ni wewe.
Hata
Haya, fanya bidii, fanya bidii. Ukiitwa fanya bidii uje mapema, tuokoe wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali aliouliza Babu Ali ansa yake ni Abyssinia.
Takbir.
Mashallah, inaonekana hapa hakuna bahasha itabakia na kila suala litajibiwa. Wako chonjo hawa watoto mashallah. Tafadhali, karibu sana.
Sehemu ya kwanza ukiwa kwenye tumbo la mama yako linaitwa nini? Linaitwa kitu gani? Sehemu ya kwanza ukiwa katika tumbo la mama yako.
Kwa majina naitwa Abdallah Abubakar. Ansa ya Babu Ali ni unborn.
Haya, bado ya mwingine. Haya, mjaribiwe mwingine. Abdallah. Hata hujajaribu. Well done, umejaribu. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sheikh Khalid. Question ambayo Babu Ali alikuwa ameisema ni janin.
Takbir! Mashallah, mashallah.
Takbir, takbir. Mubarak Al-Ahmadi, leo umekaa nyuma, karibu sana Al-Ahmadi. Tafadhali babu.
Kitu gani utajuta ukipoteza katika umri wako? Ni jambo ambalo utajuta, you will really regret kitu hicho katika maisha yako kikipoteza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Swali aliouliza Babu Ali ni
Kwa majina?
swali,
Kitu gani utajuta katika maisha yako kitu hicho kikipoteza?
Majina yaitwa nani?
kitu hicho kikipoteza utajuta ni knowledge.
Baya, mwiche mtu amje msaidie hapa.
Yule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa
Subhanallah.
Be serious, eh?
Tayib, naona mwangazo wa madirishano hatutosha. Zimekuja. Endelea. Kwa majina?
Mahmud Mustafa.
Haya, Mahmud.
Fanya bidii chap chap. Jibu.
Jibu ni umri.
Haya, pia amejaribu lakini ataka msaidizi huyu. Ataka msaidizi.
Katikati hapo mwisho katikati.
Ali njoo, Ali. Si ndio huyo? Huyo ndio alikuwa mkusudia. Tamam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabu la swali la babu ni, kwa majina naitwa Ali Abubakar. Jawabu la swali la babu ni wakati.
Takbir!
Allah.
Bismillah.
Ukipoteza wakati wako utajuta. Takbir. Amepokea zawadi mara tatu kutoka kwa Sheikh Ali Kah, kutoka na Mubarak Shikeli na kutoka kwa familia ya Muzammil. Zote ni 1400. Takbir.
Ali Hassan Mwinyi, President wa Tanzania, Mungu amemukhtari. Alizungumzwa hapa na Ahmed Lali, alikuwa na sifa mbili. Alikuwa na two skills huyu akizitumia alipokuwa yeye ametawala. Ndo uzitaje zile skill mbili. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina inaitwa Yahya Aktham. Huyo president aliozungumziwa Friday iliyopita alikuwa ana skills mbili. Alikuwa ana elimu hivi ya kisekula na pia ana elimu ya dini kama president, lakini Ijumaa utampata anasimama katika mimbar yatoa khutba.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mashallah.
Mashallah. Hili suala ni katika masuala mazuri. Kuna suala mazuri, kuna zawadi ziko pale kwenye mimbar zimekuwa zimefichwa pale.
Very good. Mashallah, mashallah.
Kuna zawadi nyingine zimfichwa kwenye mimbar pale.
Nenda kazi letu.
Hizo zawadi hebu zitolewe.
Hiyo atafahamu, ziko mbili. Hiyo swali moja atakuwa yeye amechukua hiyo.
Najua kuna masala mawili yametagetiwa hapa, atakayejibu atapewa hizo zawadi zilizopo kwenye mimbar. Fahamu, hebu tutolee hizo zawadi please.
Hizo
Hizo shelf hapo nyeupe pepepe za ng'ara za pendeza, ndio vitabu vikae vizuri na Qur'an na misahafu na ile kitabu cha historia cha Ali Hassan Mwinyi kiweke pale kabisa. Takbir.
Bismillah.
Tayeb. Mwinyi.
Ashachukua sasa. Yake mwache achukue. Jambo muhimu ukiwa nalo, ukiwa na sifa hiyo, bongo lako linafunguka. Hebu tuambie uwe na sifa gani wewe Bongo lako linafunguka, ambapo tulisoma katika klasi ya nyuma. Haya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Badi. Hilo swali aliouliza Babu Ali ni confidence.
Haya, nani atamsaidia?
Swali alilouliza ni respect.
Nini?
Respect.
Hiyo ameitaja ndio kama ambaye amepata ni akhlaq. Akhlaq ni respect. Kwa hivyo considered huyo amepata. Takbir. Respect ni akhlaq. Mashaallah.
Takbir. Huyu babu hatumkosi alfajiri katika hizbu hapa, kila siku tunasoma naye hizbu.
Mashaallah. Tunaona kwa chati kwenda nazo.
Mashaallah. Takbir.
Twenda mbele na maswali yetu. What is Islam? What is Islam? Tumesoma klasi Ijumaa iliyopita hapa. Aya, Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Muhammad Ahmed. Swali Babu Ali aliouliza jibu lake ni Islam ni ile dini mtume alipewa na Mungu aishukishe ile dini ya sawa ku guide mankind to the correct path.
Takbir. Islam is a complete way of life. Ameizungumza hapo hapo kabisa. Kwa hivyo aondoke na bahasha na yeye inshallah.
Takbir. Zawadi ni mara tatu. Kuna zawadi iliyotoka kwa Ali Kah, na kuna zawadi iliyotoka kwa Mbarak Ashikeli, na kuna zawadi iliyotoka kwa familia ya Muzammil. Total 1400. Takbir.
Makuresh wakati wa ujahilia walifika daraja mpaka kuabudu kitu gani? Haya, upesi haraka, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suhail Qasim, na jawabu la ile swali lilouliza ni masanamu waliotengenezwa na atende.
Takbir. Amepata, mashaallah, mashaallah.
Mashaallah. Takbir. Naam, guest of honor wetu Sheikh Dor anamkabidhi zawadi zake. Takbir.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu aina gani wakati alipokuwa alingania dini ya Kiislamu? Watu gani walikuwa wamemwambata Bwana Mtume wakati alipokuwa analingania dini ya Kiislamu? Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Magalo. Swali alilouliza Babu Ali ansa yake ni swahaba.
Naam.
Maswahaba.
Hujajibu bado. Hujajibu. Nani atakusaidia? Ni watu wa aina gani walimsaidia Bwana Mtume alipokuwa alingania dini ya Kiislamu?
Engeza bidii mara moja, kaza miguu, tuokoe wakati. Tembea, engeza miguu, kaza miguu. Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ahmad Suleiman. Jibu la swali hili ni Wanasara na Muhajirin.
Haya, amejaribu. Haya, nani atakuja msaidia mwingine?
Jazakallahu khair.
Kishindwa hiyo tutairuka hii swali. Swali nyepesi basi, naona mimi itajibiwa haraka hii.
Naam. Njoo Muhammad, ushachaguliwa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali alilouliza babu, kwa majina naitwa Muhammad Aktham. Swali alilouliza babu ni Abubakar.
Naona nitaruka swali hii, maanake kuna mengi maswali bado. Haya, atakajaribu. Haya,
Chagua mwisho. Ready huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdalla Saad. Jibu lake ni marafiki zake na watu wake karibu.
rudia tena.
Jibu lake ni marafiki zake na watu wake karibu.
Bado haijajibiwa.
Mke wake Saidina Abubakar Ali.
Bado hujajibu swali. Haya, bata nitairuka hii swali. Wacha niulize swali nyingine.
Suala hii
Mulifahamishwa
kule nyuma naona katika maratibu wetu wanaomba ili swali regelewe tena kwa ufasaha zaidi. Wanasema turegelee swala. Hawajafahamu pale.
Bwana Mtume alikuwa na watu aina gani ambao walikuwa mabegani mwake wakimsapoti katika jambo la kulingania dini ya Kiislamu? Ni watu wa aina gani? Sasa ikiwa haitajibika itabidi tuiruke hii swali.
Imeregelewa swala tamam. Umeliregelea vizuri.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Al-Haddad Ahmed Alamin, na jibu la swala lako ni watu wenye akhlaki na maadili mema na wenye kujiheshimu na kuheshimu wenzao.
Bado haijajibiwa. Wacha nijibu mimi, niruke swali.
tayeb. Ijibu baba.
Shauri ya wakati. Shekhe wetu alopita hapa alieleza vizuri sana kama Bwana Mtume walomsapoti wakawa naye kufa kupona, wako tayari roho zao zitoke, walikuwa ni vijana.
Tayeb.
Walikuwa ni vijana ndio ambao alikuwa nao Bwana Mtume. Kwa hivyo swale twairuka, haikubahatika kujibiwa hii. Moja peke yake. Baada siku 40 pande la nyama kwenye tumbo la mama linakuwa kitu gani? Linaitwa nini? Haya,
Ongeza bidii bila tuokoe wakati. Baada ya siku 40 inageuka inakuwa nini? Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yetu Abdunur Mahmud. Swali la babu jibu lake ni baada ya siku 40 ile kwa nyama, baada ya siku 40 wetu wa mifupa.
bado hujatujibu.
Tumesoma katika salafiyati zote.
Haya, angalia mwingine.
Akikosa home patie ule amevaa fulana inaitwa Zanzibari mzee. Ameinua sana naye.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Saleh Ahmed. Jibu alouliza ansa yake ni madar. Madar.
Madhar. Nini?
Madar.
Madhar. Anasema madhar. Hiyo imepita. Madhar. Amesema madhar. Hebu
Madar.
hajapata. Tayeb. Mchague wa mwisho. Ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Ali Ahmed. Ilo swali la babu ansa yake ni mudgh.
Mashallah.
Nisikia huyu
Mudghab.
atapata kabisa, huyu hapati tatu, atapata mbili huyu.
Bahati yake. Haya, inshallah. Takbir. Atapata bahasha mbili. Kwa vile hili suala lilikuwa baba amelitemka. Ha? Hizi bahasha ni mbili, ni moja hizi. Hii afaa apate hii moja na hii moja na hii moja. Sasa hii atakosa, atapata hizo mbili. Sawa, Omi kachonjo. Msetie kabisa, msetie kabisa. Hii moja na hii moja na hii. Takbir. Msetie kabisa.
Tueleze sababu kwa nini mama alipawa mafungu matatu, priority tatu kuliko baba. Afadhiliwe mama mara tatu kuliko mama, kwa sababu gani? Haya,
Izzuddin, fanya bidii. Izzuddin bin Abdissalam, fanya bidii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Izzuddin Abdussalam. Jawabu lako ni vile yeye alipitia shida nyingi sana mpaka kukuzaa.
Taja, tutajie shida moja gani ambayo wewe.
Kupata shida pale time ya kuzaa pale, ile ni kama nusu ya kufa ile.
Takbir! Haya,
Mashaallah. Takbir. Allahu akbar. Maratibu wetu tunafurahika sana tukiwaona muko pamoja na sisi. Karibuni tena sana.
baada ya siku 120 ukiwa kwenye tumbo la mama yako, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika aandike mambo manne. Tueleze ni mambo gani hayo manne?
Engeza bidii katika kufika hapa uliochaguliwa. Tayib.
Kwa majina naitwa Omar Shuruti, na hilo swali aliouliza babu ni
Mambo manne.
mambo manne: wajaalahu warizqahu washuyukahu,
Kumbuka kama Kiswahili pia ukikumbuka.
na kama atakuwa mbaya ama mzuri, na ataishi, atafanya matendo gani,
La kwanza, hebu rudia.
atafanya matendo gani, ataishi kwa miaka gani, kwa miaka ngapi,
Matendo sawa sawa. La pili,
ataishi kwa muda gani,
ajali hiyo sawa sawa. Ya pili, ya tatu,
atapata riziki yake,
ya tatu sawa sawa. Ya nne, uchukue bahasha tatu.
atakuwa mbaya ama mzuri.
Takbir!
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah,
Mashaallah. Takbir. Tayib, tayib. Kiri kiri paka swala limalizike lijibiwe. Muhimu bahasha iondoke hapa. Takbir.
mashaallah. Haya, maliza hino aya ambayo mimi nitaisoma. Faaqim wajhaka lidini hanifa. Haya, ndio imalize hiyo aya.
Hii aya itaka kumaliziwa. Faaqim wajhaka lid-din hanifa. Al-Hafidh Hassan, karibu sana. Saad, karibu. Tumefurahi tukikuona hapa bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Muhammad. Hiyo swala liuliza babu ni faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratullahi allati fatara an-nasa alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun.
Takbir!
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Takbir. Huyu ni mwanafunzi wetu katika Madrasatul Mandhry, alihifadhi juzu 5, alafu tukampeleka madrasa ya Sheikh Abdurrahman Jille, kule amehifadhi juzu 20 sahihi. Mwaka jana msabaka katika juzu 5 alikuwa number 1, na mwaka huu inshallah tumtarajia Ataingia msabaka wa kaunti juzuu 15. Takbir. Karibu sana Sheikh Hassan.
Haya, sasa swali hino inaingia zawadi ya nne ya bookshelf. If you have not discovered something to die for, you are not fit to live. Nataka uje ueleze fasiri yake, kisha mimi tunataka kujua hapa. Also let us know what is that something you are ready to die for.
Ongeza bidii katika kufika kwako hapa. Kitu gani uko tayari kufa nacho?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ayman Isa. Swali alilouliza babu, jibu lake ni kwanza, kitu ambacho you are ready to die for ni kitu ambacho your ambitions, your goals, kitu mipangilio yako ya maisha, nini unataka kuachieve. Kwa mfano mimi, inshallah, kwa uwezo wake Allah, my ambition is being a pilot. A pilot who has a PhD in aviation.
Something to die for.
Yes. Something to die for is something that you plan.
Uko tayari wewe, kama ambapo tunaleta kwenye slogan ya yetu hapa, is a do or die. What is the something you are ready to die for? Liwalo na liwe.
I'm ready to die for my religion.
Haya, that is a priority. You are ready to die for your religion. Ambition yako wewe, something to die for. Wewe kesho utakuja wafanya jambo ambalo utakuja usaidie umma. Kitu gani kile ambacho utakuwa watenda wewe, utakuja wewe ambacho uko tayari wewe kusaidia umma wako, wafanya nini? What is that profession ambayo sisi umeizungumza, nafikiri wewe ni kitu gani?
Profession yangu itakuwa ni pilot, na mimi nita aim kupeleka na kusafirisha umma wa Kiislamu through scholarships to education places like Madina University.
Takbir! Mashaallah, mashaallah.
Takbir. Babu, ulisema hili lilikuwa ni zawadi la kupewa hii.
Hii yenyewe sasa ina shelf.
Ina shelf hii. Takbir. Anapata shelf la kuwekea hizo vitabu vya kuendea Madina University, Jamia Islamia Madina. Hili shelf limetengenezwa na mmoja katika kamati wa Mandhry Motivational Class, kamati yetu, kiungo mkubwa wa Babu Ali katika hii class ya motivation. Naye si mwingine ni mwadhini wetu wa siku ya Ijumaa anayempandisha imamu katika mimbar, Abdullah. Jazakallahu khair bwana Abdullah. Barakallahu fikum.
Ala.
Al-Mandhry a'la. Tayeb.
Ni mtu aina gani afaa kupigiwa takbiri nne, na zile takbiri apigiwa zina maana gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkadir Yunus. Ilo swali babu Ali alosema ni maiti.
Takbir, takbiri hizo nne apigiwa mahali gani? Ina maana gani? Haya, ukija mwingine utagawanya hizo. Haya, moja, mbili,
Ya kwanza ni kumswalia.
na
Ya kwanza ni kumswalia Mtume.
haya, sio kumswalia Mtume. Haya, nani atamsaidia?
Aya ya kwanza ni kutia nia, kisha ndio ipige takbir.
Takbiri nne apigiwa. Kwa nini apigiwa takbiri nne?
Ashasimama.
Ina maana gani takbiri nne? Haya, nani atamsaidia? Haya, usiondoke wewe ume.
Sawa, mara nyingine utapewa.
Haya, msaidie Zuberi.
Salatu jeneza.
Ha?
Weka maiki. Takbiri nne ziko mahali gani apigiwe mtu huyo ambaye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zubair Abubakar. Hiyo takbira pale salatu jeneza.
Haya, mshamsikia eh? Mtu ambaye hajagundua umuhimu wake wa kusoma, basi huyo apigiwe takbiri nne, so aswaliwe kabisa, ashakufa. Yeye afaa atembea, lakini ni maiti kabisa. Mtu ambaye akimbia masomo, hataki kusoma, huyo is already dead. Takbir! Haya, hii watagawanya hii sasa hizi.
Tayeb. Mutachukua bahasha mbili na 500 cash. Hizi kuna 1400, ina maana kila mtu atapata ngapi? 700 700 mtagawanya. Tayeb. Kabidhi mmoja. Kabidhini kwa pamoja. Takbir. Kila mtu 700 700 mtagawanya.
Here we are in our slogan. Eh? Here we are in our slogan, ready to make a difference. What is that difference you want to make in your life? Kila siku tunapiga slogan hapa. Ha, bismillah. What is that difference?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imran. Na hiyo difference ambayo kama mimi nataka kufanya, yani nipasi mitihani yangu skuli na nimtii Mwenyezi Mungu zaidi.
Difference gani ya kimaisha wewe wataka kuleta katika maisha yako? What difference you want to make?
Kupasi skuli.
Bado difference, kupasi skuli hujaleta difference, mabadiliko katika maisha yako,
Kwa kitambo skuli nani na fail.
mabadiliko in your life, the difference in your life, watakaleta mageuzi gani? Ah, jaribu tena.
Na watii wazazi wangu wawili.
Haya, that is a big difference. Moja amepata hiyo. Nani atamsaidia mwingine? Ha?
Nimtii zaidi Mwenyezi Mungu.
Very good. Haya, hiyo mtagawanya.
Na
Nani mwingine atamsaidia?
Hassan, pita kwa pita kwa pita kwa. Usiende huko, usiende huko. Nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Hamud. Nataka difference yangu niwe pilot ngo mkubwa.
Sila kuteka amesema ataka kuwa nani? Ukiwa hivyo watakaleta nini wewe katika maisha yako? Mageuzi gani wewe unaleta katika maisha?
Nisiende watu kwenda pale na pale, yani wasipate tabu
Hiyo ndio kazi, that is the profession. Wewe being a pilot, wewe watukue watu kutembea kwenda kuwapeleka mahali watakako. Katika maisha yako wewe watakaleta mageuzi gani wewe?
katika dunia, au
Mageuzi kitu gani wataka, you want to be lete huyo ameshasema yake
kusaidia watu.
kusaidia watu. Okay, haya amesema ataka kusaidia watu yeye. Haya, nani mwingine atamsaidia? Haya, atabaki mtagawanywa hizo.
Toka hapo amziba.
Yani ufanye kitu katika ulimwengu uwe unique na watu, uzidishe kitu katika ulimwengu. Wataka kufanya difference gani ambayo utafanya wewe katika maisha yako? Tayeb.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Harun Rafik. Ilo swali uliouliza babu, jibu ni kama kuchange bad things from our community.
Takbir! Wagawanyi watatu. Atakaleta watoto wa kugeuza umma katika community yetu.
Kuge.
Kwa hivyo watatu hawa. Bismillah. Sasa fanya hivi, hizo ziko tatu. Tizama ustadh. Ziko tatu hizi. Bismillah.
Haya, kila mtu atapewa bahasha yake hapa na tayari imepitishwa hapa, washagawanyiwa tayari. Kila mtu atachukua 400 400 400. Takbir.
Tayeb.
Haya, explain to us what is the cheapest drug which has a shortcut to madness? Nani amefahamu?
Wakati umeisha naona.
We.
Maana kuna Sheikh Dori kidogo azungumze, kuna zile zawadi za wazee.
Okay.
Tafadhali masuala, nafikiri swala hilo litakuwa lina mwisho.
Nikiuliza tena. Okay, haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yakub Ahmed. Swali alouliza babu jibu lake ni mogoka.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa nini? Hebu tupe faida. Kwa nini katika drugs zote mongokaa ndio watia mtu haraka wazimu? Kwa nini? Tupe faida, ushapata hizo wewe.
Kwa sababu
Haya, nani atakamsaidia? Haya, ndio msaidie wewe.
ya kufanya akili ichoke,
Ya kufanya akili ichoke. Haya, nyingine.
ya kufanya usiweze kuendelea na masomo,
Haya, ataja sababu huyo, eh? Mashaallah. Na nyingine.
uchokesha meno.
Haya, nyingine atazipata zote huyo. Na nyingine, mongokaa sababu ni rahisi pia. Hiyo ni sababu kwa kuwa waona pesa kidogo ununue, ati utatoa stress, ndio moja kwa moja kwenye wazimu. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir. Kuna shekhe langu mmoja anaitwa Said Abdurrahman Khitami kule Lamu. Watu huita mongoka, ye husema si mongoka, husema mwanga ka, mwanga ka.
Mumefahamu eh? Ni mwanga kaa kwenye mwili wangu sasa, akupeleke vile atakavyo. Mwanga, mwanga shetani. Sasa nani, ni swali moja. Shauri ya
Fuad Jamal Omar Bade, naomba muje hapa mbele. Tumemaliza swala la mwisho, sio?
kumaliza swali sasa.
Swala la mwisho.
Haya, swali la mwisho, ingawa bado maswali yalikuwa yako, lakini kwa ajili ya wakati, kuna zawadi nyingine pia tutakawapa watoto wote leo. Kuna watu waliowazawadia, waliowafikiria. Kwa hivyo kuna swali la mwisho ni kusema stay away from negative people, they have problem for every solution. Nataka kuje mtu aje afahamishe what does that mean? Stay away from the negative people. They have a problem for every solution.
Assalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Harun Jamal, na ufahamisho wa statement alosema Ustadh Babu Ali ya stay away from negative people, they have
They have a solution for every problem.
a solution for every problem. Maelezo ya statement,
They have a problem for every solution.
yes, they have a problem for every solution. So ufahamu wa hiyo ni kuwa negative people, yani watu ambao wanaona mambo mengi hayawezekani, the opposite of an optimistic person, mtu ambao anaona wema katika mambo. Sasa a negative person ni mtu ambao he pulls back things. Yani kwa mfano wewe unaweza kuwa una vision ndefu, lakini a negative person ni yule ambaye anakwambia haiwezekani. So wewe unaweza kuwa tayari ushapata solution ama ushapata jawabu, lakini since you are around negative people, they will pull you back, wakuzuie from your goal.
Takbir! Mashallah. Endelee na kukatiliza. Kwa naona ushamaliza.
Endelea.
So in that way, huu mtu tayari wewe una solution, but they will add problems to your solution. Sasa hiyo itafanyisha jawabu lako unaweza dhani silo kwa sababu yao.
Takbir, mashallah, mashallah.
Takbir.
Kukaa na mtu ambaye saa zote anaona mambo hayawezekani, halafu wewe unakwenda muuliza kitu jawabu kwa mtu kama yule, ujue hutapata majibu kwake.
Aya. Fuadi, anza nyuma uje mbele. Na wewe anza hapa mbele ende nyuma. Tafadhalini, Wanafunzi wetu wazuri watiifu, tupokee shilingi 100 100 kutoka kwa ndugu yetu Muhammad Taib, ambaye naona yeye kwa tawadhu yake amependa sana watoto mpaka amekaa chini na watoto. Takbir. Na nani?
Muhammad Taib na
Muhammad Taib na
Shuruti kutoka Ujerumani.
kuna Muhammad Taib na Shurut. Nani?
Abdul Hamid Ridha
Abdul Hamid Ridha.
kutoka Ujerumani.
Abdul Hamid Ridha kutoka German ameleta 100 100 pia kwa watoto pamoja na Muhammad Taib. Tafadhali ukisha kupata mara ya kwanza, Alislamu dinul khuluq, kuwa na tabia mzuri. Mara moja ukishakupata, ukiona wapewa mara ya pili, sema asante, mimi nishapata. Sheikh Muhammad Taib, jazakallahu khair. Allah kubariki. Kila ukija hapa unainawirisha klasi yetu ya Mandhry Motivational. Jazakallahu khair. Usizungumze, usizungumze. Naona imekamilika. Naregesha sukani kwa chairman wetu Babu Ali ili aweze kumkaribisha Sheikh Muhammad Dor kwa dakika chache.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vijana tulieni tumsikie, tulieni tumsikie mgeni wetu wa heshima leo Sheikh Muhammad Dor, ambapo tunataka kidogo na yeye atupe nasaha. Kwa hivyo wakati ni wako Sheikh Dori, min ihsanak.
Shukran Sheikh Babu Ali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika hafla hii imepangwa kwa wakati na siku na mwezi mtukufu, siku za khairi, mwezi wa Shaaban, ambao kila jambo mwezi huu kama Mwenyezi Mungu kwenye hikma yake na mipangilio yake juu ya waja wake, Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi Waislamu kwamba kila siku alfajiri na baada ya swala la asri huwa kuna malaika wapeleka amali zetu kila siku. Halafu kuna siku ambazo ni za wiki ambao ni Jumatatu na Alhamisi, amali zetu zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akatokea kwenye mwaka mwezi maalum ambao ndio mwezi amali zetu zapelekwa kwake, nao ni mwezi huu wa Shaaban. Hafla kama hii kuja kupangwa na kuangukia kwenye siku ya Ijumaa ya khairi kwenye mwezi wa Shaaban ni dalili ya kwamba Sheikh Babu Ali na kamati yake yote, wazazi na watoto wote ambao wako hapa, wako kwenye rehma, na Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia watoto hawa wawe wale miongoni kwenye swala moja ambalo Sheikh Babu Ali aliouliza ya kwamba ni watu aina gani ambao walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wote, na jawabu ikawa ni shabab ambao vijana ambao ni nyinyi, na inshallah mutakuwa karibu na dini, mutakuwa karibu na wazazi wenu kwenye masala ya heshima, na mtakuwa wakati wote mko kwenye masala ya swala. Kwa sababu ya wakati, kuna nikaha ambayo nikimbilia Masjid ya Konzi. Mambo mawili ambayo yametajwa kwenye slogan yenu, ambapo kila siku mwairejelea kwenye swala za fardhi, Mara 17, mbali kwenye swala za sunna kablia, baadia, dhuha, witri mbali. Na ni ile slogan ambayo mulimalizia ya kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni miongoni mwa slogan zenu mbili ambazo mmezitaja kwa uzuri. Sasa ikiwa mara 17 kwa siku, mbali kwenye swala zenu za sunna kablia, baadia, dhuha na witri, ni muhimu vijana kwa sani zenu muwe mwazingatia, na kuzingatia ni kuweka discipline. Na discipline alhamdulillah kwenye Uislamu ni miongoni wa msingi. Utaona kwenye masala ya swala, discipline ya kwanza tuliowekewa ni adhan. Discipline ya swala mwanzo ni adhan. Ukiweza kuheshimu mwadhini basi utaheshimu swala. Ukiwa huwezi kuwa na discipline juu ya mwadhini, hutaweza kuheshimu swala. Mwadhini utadhiniwa, hata hujali kwamba waadhiniwa. Mwadhini utadhiniwa, muadhini atamaliza, na kuna dakika 15 baina ya adhan na swala. Kwa sababu huna discipline ya kufahamu mwadhini, siku zote utakuwa huwahi swala jamaa siku zote. Lakini kwa una discipline ya kujua faida za adhan, basi wewe maisha utakuwa huchelewi swala yako ya fardhi, na siku zote wewe utakuwa ni mtu ambaye wawahi sunna, ama utawahi baada ya kutawadha sunnatul udhui, au utawahi tahiyatul masjid, au utawahi qablia. Lakini ikiwa wewe huna discipline ya kusikiza mwadhini na kufahamu hizi swala za sunna tatu, huwezi kuzipata. Na mara nyingi utajiona, jipeleze kwamba wapata raka ya tatu, raka ya nne. Si malengo. Malengo ya kuwa tunawekewa adhan mara tano, hata utaona kwenye swala ya alfajiri tumezidishiwa kwenye adhan as-salatu khairu minan naum, kwa sababu ni wakati ambao sote tumelala. Adhan zote nyingine nne hakuna ila swala ya alfajiri, kwa kukumbusha kwamba swala ni bora kuliko usingizi. Na discipline ya adhan tungependelea kwenye klasi zitakazokuja, na hakika walimu wenu washawahi kuelezea umuhimu wa tafsiri ya adhan, ili kila kitu ikiwa wakijua kwa lugha ambayo waifahamu, basi athari yake huwa ni zaidi kuliko kusema kitu ambacho wasema kwa kitu ambayo lugha huifahamu. Na discipline ya adhan utaona kwamba ikifika wakati hayya ala swala mara mbili inafuatiliza, waambiwa kimbilia swala, kimbilia swala, ili upate nini? Ili upate hayya ala falah, ili upate kufaulu. Sasa ukiwa utakuwa na discipline ya adhan, basi Mwenyezi Mungu atatujalia sote na nyinyi watoto wetu mwe kwenye discipline ya kufuata adhan na mupate swala za fardhi. Namalizia kwa jambo moja la mwisho. Mimi maisha yangu sijawahi kumwita Babu Ali kabisa, mimi namuita Sheikh Babu Ali, lakini watoto wote walio hapa mtasamehe, kwenye watoto wote mwanafunzi mmoja tu amemu address kama Ustadh Babu Ali. Ningeomba kwa sani zenu kuanzia leo iwe ndio mwisho nyinyi kumaddress Sheikh Babu Ali kama Babu Ali au Babu. Sio jina lake kabisa. Ama mumwite Sheikh Babu Ali au mumwite Ustadh Babu Ali au mumwite Baba Babu Ali. Manake ikiwa kwenye siasa kuna mtu aitwa baba, basi sisi tuna baba wa kisawasawa hapa, bimaana alkalima, tuna baba Sheikh Babu Ali ni baba wa kisawasawa, sio yule baba leo kwa sababu niko Azimio ni baba, kesho siko hawe tena baba. Huyu ni baba wa kuendelea mpaka yaumul qiyama. Sasa mutataguliwa nyenyewe na maustadhi wenu, ama awe ni Sheikh Babu Ali au ni Ustadh Babu Ali au mwisho liwe ni Baba Babu Ali. Napenda kuchukua nafasi hino, Sheikh Babu Ali hakika kazi anaoifanya, na Mwenyezi Mungu amjalie mwanzo ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu amjalie ampe afya nzuri, Mwenyezi Mungu amjalie ile hima izidi isipungue. Ni kazi ngumu sana tena sana kuweza kuwakusanya watoto wetu kila Ijumaa, wiki kwenda wiki kurudi. Sisi ambao ni wazazi twashindwa kuwaweka watoto wetu ndani ya majumba yetu mara moja kwa wiki, ukaweza ukajua mipango yao ya madrasa, ukaweza kujua mipango yao ya shule, twashindwa. Sheikh Babu Ali awaleta watoto hapa kila Ijumaa, kila wiki. Ndio akasema ikiwa hakuitwa Sheikh Babu Ali au Ustadh Babu Ali, basi aitwe Baba Babu Ali. Maanake hakika amejitolea, hana tena wakati yeye wa kusikia angwe na safari, angwe na Dubai, angwe na Maskati. Hana tena wakati wake wote ameamua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe hawa watoto ambao waja hapa waweze kuongoka, na inshallah wataongoka kwa taufiki ya Allah na kwa nia yake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Na mimi wanafunzi ambao wako hapa leo nitatabaruk shilingi 200 kila mmoja wao, kuwapa moyo na kusherekea kupokea mwezi wa Ramadhani inshallah. Jazakumullah khairan wa khaira jaza.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allah amjaze khairi Sheikh Muhammad Dor, yeye ni mwanaharakati, kwa haya ndizo nyanja zake. Mwenyezi Mungu amjaze khairi inshallah. Hapa tuko na zawadi hizi kutoka kwa Mandhry Motivational Class. Zawadi hizi leo wanakabidhiwa maratibu wetu wote hawa ambao wamekuja hapa leo na wale ambao wanaungana na sisi kila siku katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class. Inshallah ningeomba mmoja katika kamati wa Mandhry Motivational, Ibrahim na Fuad Jamal, kujeni hizi zawadi zifikishwe kule. Tafadhalini Fuadi, tufanyeni bidii tuokoe wakati. Omar, kuja. Anza hapa, anza hapa. Kwenu wepesi, kila mtu apate hapa. Utakoma pale kwa Saad. Peana, peana. Fadhal Sheikh Dor, kramakallah. Haya, kule nyuma walokaa katika viti wote tunawapatia zawadi za klasi yetu ya Mandhry Motivational Class. Fanyeni bidii Fuadi na Masudi, msimpe isipokuwa walokaa kwenye kiti. Hapa tuna Sheikh Muhammad Taib kwa mahab ha? Zitakazobakia mtarudi nazo hapa, na kuna Sheikh Muhammad Taib hapa kwa mahaba yake kupenda watoto, hata akiwa huko alipo yeye huwa akifuatilizia na akiulizia. Hakuweza kukaa kule juu, amependa kukaa pale pale walipokaa watoto. Mwenyezi Mungu amjaze khairi Sheikh Muhammad. Jazakallahu khairi Sheikh Muhammad. Zikibakia urudi huku Fuadi, na kuona utaka kutoka nje, hakuna kutoka nje. Hemedi nitampa yangu.
Ile yangu nitampa yeye. Takbir. Here we are. Mashallah. Tayeb. Hapa naona zimebaki. Mandhry Motivational Class iko na kamati kamili ambao akiwa ni Jamal, hii ni ya Jamal Aidarus, tukiwa na Muzammil, hii ni ya Muzammil, tukiwa na Bilal ambao leo hawako hapa leo kwa dhurufu zao, tunamwekea hapa yake. Na nani amebakia katika kamati ya motivational? Ibrahim, mbona uko kando? Ushachukua yako? Tafadhal mashkuran Ibrahim, tuokoe wakati. Tuko na Ustadh Muhammad Abu Shuraim Masudi, utamchukulia Sheikh Abu Shuraim kwa haraka yake ya kurekodi class kama hizi na timu yake. Naona hapa katika Mandhry pia tuko na project yetu ya Wakf project. Wazee, tuko na Wakf project na sasa hivi tushapata ardhi ambao tumeikomboa kwa 1,300,000 takriban, na tushachora plani ya ujenzi. Hiyo ni wakfu wa hii class inayoendelea, na ni wakfu wa madrasa. Yote mambo mawili itakao kuempower watoto. Pia tuna klasi za sewing class. Sheikh Dor, tuko na haraka za klasi za sewing ambayo tunazianzisha karibuni. Hiyo wakfu itasimamia project zote. Pia tuko na workshop yetu ya mbao ambao tutatengeneza saa, tutatengeneza vitu mbalimbali vya mbao. Kwa hivyo hii wakfu ita maintain vitu kama hivi vote ambavyo tumevitaja. Katika hii wakfu tuko na kamati ya wakfu. Katika miongoni mwa kamati yetu ya wakfu ni Ali Aweso, Dr. Ali Aweso. Nani atamchukulia? Tuko na Abbas Yusuf ambaye ni mmoja katika kamati yetu ya wakfu, Mandhry Wakfu. Naona zimebaki mbili. Jamal ashapewa. Maalim Muhsin, tafadhal Maalim Muhsin, kuna zawadi zako. Bas imebaki moja. Mimi sijapata, mbona mnitaji? Ah, munipendi. Sheikh Faiz, mimi sijapata bwana. Na iko mkononi kwangu. Hebu jiamulieni wenyewe hii ya nani? Haya bas, inshallah. Tutilieni inshallah. Hii ni yangu hii. Tayib. Naona wakati umeenda, bas naomba niregeshe mikrofoni kwa chairman wetu Babu Ali.
Mimi sina la kuzungumzia isipokuwa kumalizia hotuba yangu, my sincere gratitude kwenu nyinyi maratib, ambapo ninyi you make things happen, nyinyi mumefanya haya mambo yakawa. Ingawa Sheikh Dori ameizungumza kamati, lakini na wakonsida ni katika kamati. Huno mwaka tumeanza, alhamdulillah, sizungumzi ya mwaka jana, mumetupa moyo pakubwa sana. Kwa hivyo making things happen, basi nyinyi you are part of the orchestra. Babu Ali haimbi peke yake, kila siku ili neno mimi huwa nalizungumza, lazima kuna other instruments zinacheza pamoja na nyimbo ambayo mimi naimba. Bila zile instruments nyingine ambazo ni nyinyi, hino haingekuwa hino klasi leo. Tukitajwa basi tutatwaja as a community ya Kibokoni. Leo kuna watu hapa naona kina Sheikh Omari watoka mpaka Kisauni wanakuja hapa, nikimwona Lahmadi anatuunga, Sheikh Shuruti, Sheikh Salim, wote wote maratibu. Mimi nawashukuru sana jambo hili kufanyika, kama sisi ni usaidizi wangu mkubwa sana nyinyi vijana.
Tuendelee, twafunga klasi zetu vile vile na nyinyi tukianza, mumeona watu sampuli kila moja he wants to donate katika sisi vijana kuwapa hima ili mambo ambayo nyinyi munafanya. Kama huyu mmoja ametoka Ujerumani asema salamu nilizozipata, asema hawa watoto hawataki simu magharibi, hawataki TV, hawataki kukaa barazani, waona motivational class peke yake. Hiyo imetupa moyo mkubwa sana. Kwa hivyo twafunga klasi yetu. Mungu awajalie khairi, Mungu ajalie katika lile ambalo mulokuwa mukiwatakia watoto wetu, basi what goes around comes around. Wewe kumtakia mtoto wa mtu, basi wamtakia mtoto wako. Haina lugha nyingine kama tadinu tudani. Kwa hivyo inshallah taala, Mwenyezi Mungu tuzidi kuwa pamoja, tulete sura nyingine katika mji wetu wa Mombasa, ambapo watu leo waige mifano kama hino. Jazakumullah khairi, Mungu awajazi khairi, na kila tukionana inshallah tazidi kuwa pamoja inshallah. Sheikh Dori, mimi nashukuru Sheikh Fauz anatusaidia Forodhani Restaurant, anaambia babu, sema namba gani ya viti wewe ndo utukue tu. Mimi nikija hapa watoto hata hakuna kuomba ruhusa, wenda kwake pale washaambiwa maskari watukua viti waje vikaa. Kwa hivyo uno mchango wako na wewe inshallah katika mambo yako yote, katika biashara zako zote, kama unavyotutakia ama unavyowatakia vijana, basi na wewe insha Allah taala Mungu atufungulie kila mafundo, Mungu ajalie kila la mbali atuletee karibu, Mungu awaongoe watoto wetu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuwe tutajumuika, tutakuwa pamoja insha Allah. Jazakumullah khairi, jazakumullah khairi. Asanteni Sheikh Dori, Mungu akujazie khairi. Asante kwa zawadi zako. Kwa hivyo tutataka utuombee dua Sheikh Dori.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala aiban illa satarta, wala maridan illa shafaita, wala musafiran illa sallamta, wala aduwan illa kafaita, wala mayitan illa rahimta, wala asiran illa yassarta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس اذهب الباس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء ولا علم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الدين وقنا عذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Haya, kile tangazo sikizeni vijana. Sheikh Dori tayari ameshatoa 20,000 kwa wale ambao walohudhuria leo. Kwa hivyo mtamuuliza Ustadh Badi, kila mmoja 200 atapata kwa Ustadh Badi insha Allah, wale ambao wamehudhuria hapa leo. Takbir!
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.